Karibu sana katika Chapa za Leo, tuweze kupita pamoja nawe katika habari kubwa za magazeti ya leo Disemba 31, siku ya mwisho ya mwaka 2020. Tuangalie ni zipi taarifa kubwa katika magazeti ya leo, katika magazeti ambayo tuko nayo hapa tuweze kuangalia. Tuanze na gazeti la Habari Leo, habari kubwa ikiwa inasomeka Jafo acharuka matumizi ya bilioni 1.8.
Kabudi ataja siri tatu za kujifunza China. Ikisema hivyo katika ukurasa wa pili gazeti la Habari Leo.
Dkt. Mwinyi asema nitaendelea kupambana na rushwa.
Ulikuwa mwaka wa moto, 62 wafa, shule 44 za ungua.
Polisi wazuia kuchoma matairi disco Toto mwaka mpya.
Na habari nyingine ikiwa inaeleza kuhusiana na bilioni hizo za TTCL kutolewa kutokea puani madeni.
Wadeni bilioni hizo za TTCL kuwatokea puani. Lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yasema msingi ang'ang'anie ekari 3 za mzee Karume.
Msing'ang'ane.
Msing'ang'anie. Bana ulimi hauna mfupa. Haya.
Sawa sawa.
Hapa habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar akimpatia shahada ya heshima Rais mstaafu, Rais wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein.
Shein.
Tuangalie gazeti lingine sasa. Baada ya Habari Leo ni Majira, habari kubwa ikiwa inasomeka Askofu aonya wa Tanzania kuingia 2021 na uhasama.
Habari nyingine ikieleza mimba ya miezi 9 yatoweka kimazingira.
Kimazingara.
Kimazingara.
Mimba ya miezi 9
Yatoweka kimazingara. Katika ukurasa wa 4 unaipata kwa undani zaidi. Habari nyingine inaeleza matatani kwa kubaka mtoto wa miaka 9. Ipo pia katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira.
Watu 495 walikufa kwa majanga mbalimbali mwaka 2020, lakini habari Hilda ya mimba ya miezi 9 yatoweka kimazingara imenikumbusha pia lile tukio la mtu ambaye alijifungua kuku.
Kuku.
Kwani Sumbawanga ile, kwani Kigoma eh? Kigoma kama nakumbuka vizuri. Matukio kama haya kwa kweli ukiona taarifa kama hii inakupa kufanya uwe na hamu na gamu ya kutaka kujua kisa kilikuwa ni nini hasa. Haya.
Habari nyingine ikieleza pia waziri wa afya apiga marufuku madaktari kuchat na wagonjwa.
Matatani kwa kumbaka mtoto wa miaka 9, hiyo katika ukurasa wa 4 tumeiona. Lakini pia hapa habari picha ikionyesha utiaji lami barabara za mji wa kiserikali ukiendelea, makutano ya barabara kuu ya Morogoro na Dodoma eneo la Mtumba jijini Dodoma. Jana barabara zenye urefu wa kilomita 51 zinajengwa katika mji huo na kampuni ya ujenzi ya China Henan na unatarajiwa kukamilika mwaka 2021.
Kutoka gazeti la Majira tuangalie sasa gazeti lingine kwa siku ya leo ikiwa ni gazeti la Mwananchi. Habari kuu ikiwa inasema wanawake waongoza kuiba watoto nchini, ikiendelea na kueleza kuwa jeshi la polisi lasema laeleza mkasa mzima pamoja na takwimu kuzitoa hapo. Ipo katika ukurasa wa 3 kwa undani zaidi.
Mchungaji asimulia utata wa kifo cha muuza chipsi aliyekutwa amejinyonga.
Na bei ya hisa za Jatu za changamsha soko la hisa da.
Habari nyingine ikiwa inasomeka TRA ya waonya wasiotumia stempu za kielektronic.
Kimataifa tunaona chanjo nyingine ya korona yapatikana huko Uingereza katika ukurasa wa 27.
Bashe ashauri mbinu za kupunguza bei za mbolea.
Na katika ukurasa wa 6 na wa 7 yanaelezwa matukio yaliyotikisa kwa mwaka huu 2020.
Matukio yaliyotikisa kwa mwaka huu 2020. Katika hili la chanjo mpya ya corona ambayo imepatikana Uingereza, inaitwa ya Oxford ile, ambayo inakuwa sasa baada ya ile chanjo ya Pfizer BioNTech kuanza kutumika, kumekuwa na hajapita wiki mbili ama mwezi tangu chanjo ile kuweza kugundulika, ilifuata nyingine Marekani, chanjo ya Moderna tunaona sasa hii.
Na sasa hii nyingine huko Uingereza.
Tutaiangalia zaidi baadaye katika matukio ama taarifa mbalimbali za kimataifa, lakini hilo ndio gazeti la Mwananchi, na hapo ukiangalia kulikuwa kuna picha ya mama akionekana akibeba mtoto akiwa anaondoka naye. Gazeti la Nipashe habari kubwa ikiwa inasomeka utata wagubika kifo mmiliki banda la chipsi.
Habari nyingine katika gazeti la Nipashe ikieleza watoto wafa kwa kuungua moto wakiwa wamelala.
Haya, habari nyingine inasomeka mimea vamizi 69 yatikisa katika hifadhi za taifa.
Nyingine ikiwa katika ukurasa wa 7 ikieleza ripoti maalum kwa undani zaidi kuhusiana na shida kuu kijiji kisicho na zahanati kwa miaka 46 sasa.
Wastaafu walia mifuko kucheleweshwa mafao yao.
Zikiwa ni baadhi Mafao yao.
kuchelewesha mafao yao. Hivi leo mbona nachapia?
Hapo ndio kwa sababu ni mwisho wa mwaka.
Sawa sawa.
Sawa, habari kuu hapa tunaona utata wagubika kifo mmiliki banda la chips.
ndio Ni Yusuf Deus huyu akipatiwa msaada kutoka kwa mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri ushirika wa Kijitonyama Dar es Salaam, mchungaji Eliona Kimaro wakati wa uhai wake. Huyu Yusuf Deus ni muuza chips maarufu sana katika eneo la pale Makumbusho. Banda lake hili.
Kwa hivyo kisa chake hicho kinasikitisha sana na kipo pia katika gazeti hili la Nipashe.
Mimi nimewahi kutembelea pale.
Tumeona pia habari hiyo ikielezwa katika gazeti lingine pia.
Kusoma zaidi kujua kuhusu kisa hicho, basi utapata nakala yako ya gazeti la Nipashe. Tuangalie gazeti la Uhuru sasa.
Habari kuu katika gazeti la Uhuru ikiwa inaeleza daa kusukwa upya, ikiendelea na kusema kuwa hii ni daraja la juu kujengwa kuanzia Magomeni hadi Faya kupitia Jangwani, adhabu kwa wanaoharibu mazingira kuongezwa, taka kuzolewa na JKT, nyumba zilizojengwa maeneo yanayopitiwa na maji kufanyiwa tathmini, mto Msimbazi kufanyiwa maboresho makuu kumaliza kero za mafuriko. Ikiendelea hivyo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru.
Habari nyingine inasomeka zima moto wafichua chanzo mabweni ya shule za sekondari kuungua moto,
ikieleza katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine pia ikisema RC Kunenge apongeza utendaji kazi wa UMG.
Habari nyingine, Dkt. Mwinyi aitaka SUZA kutoa wataalamu wa kutosha kusimamia uchumi wa bluu.
Lakini pia kuna habari nyingine ikisema Jenista awataka waajiri wasiogope uwepo wa vyama vya wafanyakazi.
Ndio habari kubwa ni ya da kuhusu kwa upya, lakini hapa habari picha kimeonyesha mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimtunuku shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa katika sayansi za tiba Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein wakati wa mahafali ya 16 ya chuo hicho katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein Tunguu mjini Unguja, hafla ambayo ilifanyika jana.
Ikiwa ni baadhi ya yale ambayo yameandikwa katika gazeti la Uhuru kwa siku hii ya leo.
Naam, Hilda. Na
Ulikuwa unataka kusema jambo?
Kwa kusema bila shaka tumepitia hizo, lakini tutapata muda tutapitia tena wakati mwingine, lakini kwa sasa gazeti la Uhuru linahitimisha chapa za leo. Bado tupo nawe kwenye Morning Trap. Nilikuwa nasema tupate mapumziko au taarifa ya utabiri.
tupate Taarifa ya utabiri wa hali ya hewa.
Naam.